Kuelekea msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara, timu mbalimbali zimekuwa zikifanya usajili kwa ajili ya kuboresha vikosi vyao na kujiimarisha kwa ajili ya msimu mpya wa 2020-2021 wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Sasa siku ya leo klabu ya Azam imemsajili kiungo mkabaji wa kimataifa kutokea nchini Rwanda anaitwa Ali Niyonzima kwa mkataba miaka 2 akitokea klabu ya Rayon Sport kutokea huko huko nchini Rwanda. Lakini pia klabu ya Yanga nayo pia imefanya usajili mkubwa siku ya leo baada ya kutangaza kumsajili beki mkabaji anaitwa Nondo Mwamnyeto kutokea klabu ya Coastal Union kwa mkataba wa miaka 2. Lakini pia kivumbi leo kilitimuka katika viwanja mbalimbali kwa ajili ya kutafuta timu ambazo zitacheza katika ligi kuu msimu ujao. Na matokeo ya mechi za playoff siku ya leo, timu ya Mbao imeshuka daraja huku timu ya Ihefu ikifanikiwa kupanda ligi kuu kwa msimu ujao, na timu ya Mbeya City umefanikiwa kusalia katika ligi kuu. Mbao walicheza na Ihefu na walishinda ushindi wa 4-2, lakini walitoka kwa aggregate ya 4-4, lakini Mbeya City walishinda bao 1-0, na mchezo uliopita walitoka draw ya bao 1-1 na aggregate kuwa 2-1, na Mbeya City kufanikiwa kubaki katika msimu wa ligi kuu kuelekea 2020-2021.